Ya ubingwa wa riadha za bara Afrika kwa wasiosikia ambazo zilifika ukingoni hii leo katika uwanja wa Kasarani. Kikosi cha Kenya kilizoa jumla ya medali 69, nishani 24 za dhahabu, 22 za fedha na 23 za shaba. Libya walimaliza katika nafasi ya pili wakiwa na nishani 7, huku Algeria wakifunga tatu bora na medali 6. Mashindano haya yalitumika kusaka tiketi ya kufuzu riadha za dunia ambazo zitakazoandaliwa jijini Taipei nchini Taiwan Juni 2024.
Eldoret, Kapteget. Yes, I've trained with a lot of hearing compatriots, and I feel really good for winning gold. I'm really appreciative for the training that I got.
Mara mingi the deaf sports zinawekwa behind, wana focus on the Paralympics sana sana, yenye imekuwa changamoto kubwa sana kwa Afrika. So chenye naweza sema ni very important, tafadhali, at least all African countries at least wa make the deaf sports na wa support the deaf sports vizuri. That is the athletics na zote, just the same way wana support Paralympics.
Na hatimaye kocha mkuu wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag alidinda kumlaumu mlinda lango Andre Onana baada ya timu hiyo kupoteza ushindi wao.